Yanga mechi ya dabi aishaicheza. Hilo walijua aishaicheza. Tarehe 8 alicheza mechi. Kwa hiyo tarehe 15 Yanga anacheza mpira gani sasa? Hana mechi. Ule mpira ambao wanakaa wao kwa wao wanaamua kusema sio kuna mpira, Yanga hujui. Narudieni tena, naomba unisikilize vizuri. Nyuma mwiko. Tukicheza hii mechi basi itakuwa mbele mwiko. Yanga aweza akawa mbele mwiko.
Rudia tena hiyo.
Narudieni tena. Hii ni kwa ajili ya wanayanga wote wanisikilize. Yanga tukicheza mechi basi itakuwa sio nyuma mwiko, tutakuwa mbele mwiko. Hatuwezi kawa wajinga sisi tukawa mbele mwiko. Sisi ni nyuma mwiko.
Bwana.
Nakwambia hivi, kipofu ukimfunga kitambaa anaweza akatembea mpaka kwao, lakini mzima ukimfunga kitambaa kwao afika, akifika pale anadondoka. Yanga ni mzima, ukimfunga kitambaa anadondoka. Yanga hawezi kuwa mbele mwiko. Yanga ni nyuma mwiko, Simba ndo mbele mwiko.
Sasa ili mcheze sasa, nataka wafanye nini sasa? Labda bodi ya ligi ifanye nini ili nyinyi muweze kucheza?
Sio ili tucheze. Yaani ile bodi ya ligi akijiuzuru apigwe faini, lakini mechi sisi tushacheza. Na tunamwambieni injinia bosi wetu anayetuletea maendeleo. Najua hawezi kufanya hivyo. Kuna baadhi ya wanayanga tuko wengi. Tumesema Yanga ikicheza, wanayanga wengi tunajinyonga kindakindaki, Yanga kunwa kunwa.
Bwana.
Tunajinyonga na tunajinyonga, tunaandika ujumbe mzito kwa injinia. Injinia, tumejinyonga kwa ajili yako. Injinia, mimi ni Baba Rabiat, Yanga kindakindaki, Yanga kunwa kunwa. Naopenda Yanga kuliko mama yangu, naopenda Yanga kuliko babangu, napenda Yanga kuliko mtoto wangu. Yanga inayonipa furaha, Yanga inayosababisha mimi ninenemeke. Yanga mkiingiza kikosi, viongozi wa Yanga, injinia bosi wangu naokupenda. Wana Yanga tupo wengi, tunajinyonga. Mimi nakunywa sumu ya panya. Naenda darajani najitupa.
Kwa nini sasa?
Yanga hatuchezi mechi, utakuwa ni upumbavu. Hii itakuwa ni mara ya pili. Narudiani tena, washabiki wa Yanga, Yanga sio mbele mwiko, Yanga nyuma mwiko. Narudia tena, Yanga sio mbele mwiko, Yanga ni nyuma mwiko. Tunaenda Rwanda kucheza mpira tarehe 15.
Mpo tayari kushushwa daraja?
Nakwambia hivi, uwezo kuishusha daraja Yanga, uchumi utakufa. Kwanza wanajua kabisa tukishusha Yanga uchumi wa mpira utakufa. Utamshushaje Yanga? Wewe unataka hilo taki. Ukatoa bati mvua ikanyesha ikadondoka dondoka ndani kwenye mvua.
Haiwezekani.
Ukimshusha Yanga ligi mpira unakufa, uchumi unashuka, watu watakufa na njaa.
Kwani Simba haipo?
No, sikiliza, Simba na Yanga ni mapacha. Siku zote Mungu aliumba viwili mbingu na ardhi. Suko amenelewa, nguruwe na kasongo vinafanana. Suko amenelewa. Kwa hiyo Simba na Yanga, hata Simba ikishushwa daraja hamna kitu. Ndio maana tunasemaje duniani hapa au Tanzania, Simba ikichukua ubingwa wa ligi ya ndani uchumi wa nchi unashuka, lakini Yanga ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unapanda. Sasa kama bingwa anaochukua ubingwa uchumi wa nchi unapanda, akishushwa daraja hadi wewe mwenyewe unakufa na njaa, utamhoji nani? Wana Simba wao, wana Yanga wote wanakuwa hawaonekani, wananchi wa habari wote watakufa na njaa. Mimi njaa inakuwepo mpaka nchi inayumba. Yaani Yanga akishusha daraja nchi yote itayumba, mpaka wabunge wote tutayumba, mpaka vyakula vitakuwa vipo. Yaani Yanga iweze kashushwa daraja.
Lakini kupokwa pointi 3 vipi kwa upande wa
Atampa nani pointi 3?
Simba?
Kumbana kivipi? Kafanya kazi gani?
Mmegoma kupeleka timu uwanjani.
Kwa nani tumegoma wapi? Sisi tumeshagoma. Tumeshagoma wapi? Sisi tumeshacheza tarehe 8 tuliingiza kikosi, wao wakuleta kikosi. Ahly na Zamalek wamefanya nini? Ahly na Zamalek walifanya nini? Zamalek aliingiza timu hadi akashindwa, akapewa pointi 3. Sisi tunachokitaka wana Yanga ni pointi 3. Na narudieni tena, injinia, rais wa Yanga mtukufu, unaotuletea amani kwenye ligi. Narudia tena, ukikubali kuingiza kikosi, ukitoka huko kucheza mpira, njoo ukawazike wana Yanga zaidi ya 500. Tunajinyonga. Tunawakilisha wana Yanga wengine ili sio katokea. Ukitoka kule kucheza mpira, waanze na Baba Rabi atuaje nzuke pale Kisutu kwa marehemu Dida, bebi wangu aliyokufa. Yanga hatuchezi mechi, Yanga so mbele mwiko, Yanga so mbele mwiko, Yanga ni nyuma mwiko.
Bwana, kama Simba akichukua ubingwa itakuwa vipi?
Hawezi kuchukua ubingwa kivipi?
Kwa nini unasema hawezi kuchukua ubingwa?
Simba hawezi kuchukua ubingwa kwa kuwa baba yake yupo. Kuna baba na kuna, ndio maana Juma Nature anasema kuna mwanaume halisi na kuna mwanaume wa kawaida. Kwa sasa hivi Yanga lazima achukue ubingwa kwa kuwa tunaangalia ubora.
Hujasikia kiongozi wa bodi ya ligi mwenyekiti Steven Mguto anasema kwamba kama wao wanasema hawachezi watajijua wenyewe, lakini sisi tushapanga tarehe, atakayeingia na atakayepewa pointi 3.
Siku zote hata wewe ukimtongoza mwanamke utamwambia watu huyu lazima nimuoe, ataki asitaki. Kumbe hujui. Ili ukaliongea yeye, viongozi wale wazito wakubwa washaongea chochote. Unajua kiongozi mkubwa ni nani duniani? Kuna Mungu wa pili ambao alipewa kibali na Mungu. Hajaongea kitu.
Wewe unaongea kama nani? Kuna viongozi wakubwa ambao Mungu kawapa kibali waje wakaongoza hii nchi, ambao wakisema kitu, wakiteua kauli yako, huyo kiongozi akisema mechi inachezwa, tunapeleka kikosi. Hata mimi mwenyewe namsema Mheshimiwa Rais, haina tatizo. Yule ndo mwisho. Yule akisema tena, asemi wala akisema natamani niwe mgeni rasmi, hamna mtu akupinga, hamna mwana Yanga wa kuongea wala injinia wala nani, wote.
Tutarajie hiyo kauli ya busara labda ikitoka mna nyinyi mtaenda.
Akiongea president, rais wa jamhuri mama leo hiyo, huyo ni mama aliyopewa kibali na Mungu. Yaani kila rais yoyote duniani unaomuona anaongoza nchi, waga wanapewa vibali na Mungu. Wale ni manabii wa zamani. Akisema mechi ichezwe, wala hata kukua kufanya hakuna. Kipinapelekwa kikosi.
Kwa hiyo tutarajie hicho kitu.
Akiongea mama, wala anaweza asiongea akasema nitakuwa mgeni rasmi, lazima engineer tupeleke mechi na mimi lazima nitaenda. Hakuna mtu yoyote anaweza akasema tucheze zaidi ya mmoja tu. Ndio huyo huyo anoheshimika Tanzania. Unajua siku zote mtu akimpoteza mzazi wake au mtoto, hivi vitu vingine vitamshinda, lazima ataribika kisaikolojia. Simba yeye nguvu yake na power yote alikuwa ameshajiaminisha kuwa kombe la kafa nalibeba. Kwa kuwa kivipi? Aliangalia ubora wa timu ile ambayo alikuwa anacheza naye. Aliona kama imeanzisha 2020 ni timu ambayo ni ndogo, haina pointi nyingi. Yeye akajimilikisha kwamba moja kwa moja hapa nani Zanzibar alikuja kuchukua nini? Kombe. Yeye alishindwa kuangalia kwamba hii timu ni ya nani na ina kikosi cha shingapi. Ile timu ina kikosi bilioni 100, Simba kikosi chake bilioni 7. Sasa ameshindwa kuangalia hicho kitu. Baada ya kuja pale Zanzibar, alienda kwanza kule akapigwa mbili. Ahmed Ally akaanza kuwapa moyo kwamba Yanga Simba ni kubwa kuliko hii timu. Kwamba ule msemo kwa Mkapa anatoka mtu popote ya Simba ilipo anamfumua nani mtu. Akamwambia kuna Mpanzu, tuna Kagoma, tuna nani. Sasa moja kwa moja wakaanza kupromo kwamba tunachukua hili kombe la kafu, yani wakajamisha 100%, hata ile moja kutoa 99 wakaitoa ile kwamba ni 100 kwa 100, ni kwa 100. Ndio ili ujue kweli, akaanza kukatisha tiketi mapema kwamba kateni tiketi. Sasa walishindwa kujua kwamba huyu ni Mwarabu ana kikosi cha shingapi na bosi wake ni nani katika hii michuano ya kafu. Sasa baada ya Simba kuja kufungwa kwa mara ya kwanza, wakataka suluhu ili wapige matuta, lakini dakika za nyongeza, yani dakika za mwisho giza linaingia, wakapigwa chuma moja. Sasa baada ya kupigwa chuma moja, Simba wote wakaribika kisaikolojia. Kivipi? Kwa kuwa kikosi cha Simba kiliahidiwa na kila mtu kwamba Simba mkishinda hii mechi mkachukua kombe, wote wachezaji wote mtakuwa mabilionia. Yani Shabalala aliahidiwa milioni 800. Yani imeahidiwa zaidi ya bilioni 30 wapewe wagawane. Yani wangeshinda hii mechi Simba. Kwa hiyo waliharibika nini? Kisaikolojia, wakatoka mchezoni. Nachomwambia Singida, Singida alicheza na mtu ambaye yuko mahututi. Simba naongea kisoka. Simba nani Singida alicheza na mtu ambaye yuko mahututi. Yani Simba yani ni watu ambao wameharibika kisaikolojia. Kwa hiyo Singida akakutana na mgonjwa ambao ameharibika nini? Kisaikolojia. Lakini Simba angelikuwa kule kashatoka, Singida angecheza mengi. Na timu yoyote sasa hivi itayocheza na Simba, Simba anaweza akafungwa. Kwa kuwa wale sasa hivi Simba ni wametoka ule mchezo, yani wameharibika kisaikolojia wachezaji wa Simba, Simba nzima.
Unataka kumaanisha kwamba Singida kuwafunga Simba sio kwamba Singida alikuwa na ubora, ila tu ni kwamba Simba alikuwa amechoka.
Wanielewa na michezo. Mimi ndo mwana michezo, ndo najua michezo. Simba kaharibika kisaikolojia. Sasa kawa wewe hapo una mke nje na watoto wawili umezalisha, ila mkeo kafa, yule awalo ukienda hata akakufanya hivi akakupiga makofi tu watu kesi, lakini kama kula jafa yule atakukoma. Kwa hiyo Simba lile kombe wameharibika kisaikolojia. Lile kombe lilikuwa kubwa na alikuwa ameshajiamini moja kwa moja tunabeba kombe. Sasa wamekoswa kombe, kwa hiyo wametoka kimchezo. Kwa hiyo ndio maana Singida kacheza na marehemu au no, na mtu ambaye yuko mochwari. Lakini Simba wangekuwa wako vizuri kiakili, Simba nani Singida asingemfunga Simba.
Kauli ya Ahmed Ally unaizungumziaje, ambaye amesema kwamba iwe mvua iwe jua, kivyovyote vile lazima lile kombe walichukua la NBC, unaona wakilichukua?
Ahmed Ally huo ni msemo wake. Ni sasa kama mimi nasifia familia yangu. Mtoto wangu aweza akafa na ukimwi, nikasema kafa na ukimwi. Lazima nitasema pressure, nitamenga menga. Huyu Ahmed Ally ndio kazi yake. Yaani Ahmed Ally ndio maana watu nasema kwamba Ahmed Ally sasa na mfanyakazi wa ndani. Kapewa mfanyakazi wa ndani alee watoto. Mtoto hata kama mama katoka kafa, na bila sema mama yupo hajafa, kumbe mama kafa. Mama hajafa, mama hajafa. Kwa hiyo Ahmed Ally ni kazi yake, wala simlaumu. Suko amenielewa hapo? Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya msemaji, na ndio msemaji inayotakiwa wabembeleze watu ambao wanaumia nyoyo. Ahmed Ally kaajiriwa Simba kwa ajili ya kuwabembeleza watu nyoyo zao. Yaani sawa sawa na mtu kaachwa mume na mke, inabidi aje mshenga au aje shehe Atarudi kawaida. Kumbe huku watu wana makosa huku. Hata ukifumaniwa na mke wako au mke akakufumaniwa, mshenga anabidi aseme shetani kapitia, yaendelee tu mapenzi muishi. Uongo. Kwa hiyo Ahmed Ally anajua kabisa kwamba Waarabu ni hatari. Hii ni Berkane. Bosi wa Berkane ndo makamu wa rais wa CAF. Ana hela, ni bosi ni tajiri wa pili Afrika. Ana hela, kawekeza, kasajili kile kikosi cha bilioni 100, yani hela za Hekoni. Hekoni hela alizonazo. Hekoni ni msanii wa 7 duniani. Ana bilioni 100. Sasa na ndo kikosi alichosajili huyo jamaa. Sasa Simba bilioni 7 wapi na wapi? Mtu kama analipwa milioni 10. Sasa yule beki ambaye alikuwa na beki yule analipwa milioni 900 kwa mwezi. Wapi na wapi? Kwa hiyo Simba kwanza nawapongeza kwanza kufika finali. Hii rekodi ambayo wameiweka. Na wapieni washabiki wa Simba, wallahi wa billahi 20 itagonga miaka. Naweza siingie tena finali. Finali tu zile medali walizozivaa zile watambe. Zile medali ambao wamevalishwa watambe, kwa kuwa nataka niongeni kitu ambao watu wa mipira wanisikilize. Kama Mwarabu alioanzisha mchezo wa Ahali sui nani, wanaingia uwanjani wanacheza na Simba na Yanga, wanarararara tu ili mradi wanamuogopa Simba, na maana kwamba wanarara kujizalilisha. Timu kama Ahali inarara, inacheza na Simba inarara, Ahali wanarara Waarabu. Mtu mkubwa kama Ahali anarara ni maana anajizalilisha, lakini yuko lazima kujizalilisha ili achukue ile kombe. Maana makombe ya kafu yana thamani kubwa kuliko cheni za diamond, kuliko migari yote, vitu vyote duniani havina thamani. Ina maana ile medali ambayo ametuacha utani wa jadi kusema sui nini sui shanga, medali alizovaa Simba, medali alizozivaa Simba, washabiki wale wa wanani wachezaji, yani wajivunie, na waweza wasivae tena, na inaweza ikawa story tangu 93 Simba alivyovaa medali mpaka leo kaja kuzivaa mwaka gani? Ina maana kwamba wamshukuru Mungu kufika hapa, wasije wakafikiri watapita tena, watafika. Kuna timu kubwa, timu zote duniani au zote za Afrika zinasajili kwa ajili ya mashindano. Sasa Simba na Yanga, Yanga anaweza akapambana akafika, lakini Simba pambane tena. Yaani naweza akashangaa miaka kama 30 napita tena.
Sasa kwa jinsi ulivyotazama, wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kusema kwamba Simba hawezi kufika sehemu yoyote, lakini tumeona amefika finali. Na kwa mtazamo wako ulivyotazama kikosi kilivyo sasa hivi, msimu ujao unaona wakienda mbali zaidi ya hapo?
Msimu ujao Simba kimpira wanapambana, ila ubongo wao ndio umeharibika. Siko umeelewa? Ubongo wa Simba yani wameathirika kisaikolojia, hawako kimchezo. Haiwezekani mdogo wangu hapo ambiwe bwana kuna ukifanya hii kazi vizuri tutakupa bilioni 100, wakati hiyo kazi kwa mwezi wanalipo 100,000. Alafu sasa hiyo kazi isifanikiwe utatoka kinini kimchezoni. Kwa hiyo Simba wameahidiwa hela nyingi, maana kwamba msimu ujao Simba akipambana kawaida robo anafika.
Wanahitaji kufanya marekebisho kidogo pale kwa upande wa Simba.
Simba warekebishe sana, ni sana. Marekebisho ya Simba ni kumwambia Ateba aache uchoyo cha kwanza. Aache uchoyo, kujifanya kwamba yes star. Unajua mpira wa Tanzania sauti za wakina dada waga zinachanganya watu. Ateba, Ateba, uwanjani. Kwa hiyo kichwa kinavimba, akifunga goli na trend nchi nzima. Kwa hiyo unakuta anakuwa nini mchoyo. Hiyo habari alikuwa nayo Kibu Denis. Kibu Denis naona kidogo kaacha. Alafu ukimwangalia nani huyu Mpanzu. Mpanzu ni mchezaji mzuri, anapambana, ana uwezo ana afosi, ila yeye anatafuta nafasi. Akiona nafasi imezibwa anarudi na nyuma. Lakini na yule uchoyo ule Utanzania kwamba mimi ndo kila kitu topu umemuingia, ndio maana anashindwa nini kufunga. Waangalie romodo yao, waangalie mtu kama Max. Max anaga cha wanawake sio kucheza mashabiki. Max yeye analenga. Kwa hiyo warekebishe kwanza uchoyo. Ateba aache uchoyo na apunguze kula vyakula na nenepa Sauli kama mwanamke. Siko umenielewa?
Bwana, muda hautoshi, ni kushukuru kwa maoni yako ambayo umetoa siku ya leo.
Na mimi nashukuru kubwa kuliko watu tuifuatilie kubwa kuliko. Alhamdulillah.